Vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond, yani mama yake na Diamond Platnumz, mama mzaa chema. Mama yake na Diamond Platnumz ameweza kuposti moja ya picha akiwa na mwanaye kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Hii picha ni TBT jamani. Ni picha ambayo inasemekana walipiga kwenye moja ya Idi ya miaka hiyo. Ni picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa amevaa shati lake moja la Mackenzie. Nadhani mnazikumbuka Mackenzie, moja ya mashati ambayo yalitamba sana kipindi hicho. Lakini mama yake pia akiwa amevalia nguo yake safi kabisa akiwa kwenye pose, moja ya pozi nzuri sana. Lakini mama yake Diamond Platnumz hakutosha, akaja kuandika moja ya caption safi kabisa akisema akianza kwa emoji ya makopakopa jekundu na la njano, akasema kwamba maisha ni safari ndefu jamani, maisha ni safari ndefu sana, tunatoka mbali sana. Ukiangalia picha zako za nyuma ukaangalia na leo ulivyo, hakika utagundua ya kwamba unatoka mbali sana. Maisha ni safari ndefu sana, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kila jema ambalo ameendelea kutufanyia, kwa kila zuri ambalo ameendelea kutufanyia. Kupumua, hata kama upo kwenye msongo wa maisha, maisha ni mabovu, una maisha ya raha, una maisha ya shida, mshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa pumzi tu ambayo amekupatia hii siku ya leo. Kuna watu walitamani sana kuiona siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda waione. Wewe ni nani ambaye ameendelea kukupa uhai mpaka siku hii ya leo? Ndio maana Mama Dangote anakuambia maisha ni safari ndefu sana. Moja ya caption ambayo wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao ya kutosha. Kila mmoja amezungumzia kuhusiana na caption hii, akiwemo Ali Wastote akasema kwamba mama yake Aristote huyu jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hapo ulikuwa nyumbani kwa Wema Sepetu. Wo, hehe. Unaambiwa hapo Diamond Platnumz alikuwa nyumbani kwa Wema wa Sepenga. Sasa itakuwa ni kitambo sana kipindi hicho Diamond Platnumz nadhani alikuwa anajitafuta, alikuwa anatoka na Wema Sepetu. Sasa enzi hizo Diamond tunamjua sasa, huyu ni Diamond jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta hii komenti jamani. Lakini huyu hapa akasema kweli kabisa, hapo ni kwa Wema Sepetu kipindi hicho cha Nimpende Nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naye aliwapiga picha ni Wema Sepetu na aliyowapiga picha hapo ni Wema wa Sepenga unaambiwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio ajabu, ni kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba nimecheka jamani. Moja ya komenti ambayo imenifurahisha hii, eti hapo ni nyumbani kwa Wema Sepenga. Lakini huyu akasema kwamba best family jamani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Wewe mama wakupewa maua yako na kupenda bure, Mungu akutunze. Wewe mama inapaswa wakupe maua yako, anakupenda, anakupenda sana jamani. Lakini huyu hapa akasema beautiful picture mama Simba wewe. Lakini huyu akasema kwamba kitenge cha Darizi kutoka nyumbani kabisa hicho jamani. Lakini huyu akasema zamani sana hii. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba mama kichwa kaka. Lakini huyu akasema kwamba kila kitu Mungu tu, Mwenyezi Mungu Idi Mbaraka. Leo ni Idi jamani, tunawakaribisha tukutane tu enjoy tule maisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba asante, yupo nchi gani jamani huyu sasa? Huyu yupo nchi gani? Lakini huyu hapa akasema kwamba leo Simba na mama yake. Lakini huyu akasema Simba jike na Simba dume. Lakini huyu akasema kwamba kwa hii mimi sina haraka na maisha. Kama ni hivi sina haraka kabisa na maisha, mashallah. Lakini huyu akasema kwamba ina maana milima na mabonde so sure. Ina milima na mabonde, unaambiwa maisha yana milima, mabonde, tambalale, utachomwa na miba, utakuwa jangwani, utapita kila sehemu mpaka utakapofika siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuchukua na kukutoa hapa duniani na kwenda kuanza maisha mapya huko. Lakini huyu hapa akasema kwamba kutoka kwenye Kinyumba mpaka hekalu. Mungu azidi kuwaongezea kikubwa subira. Kutoka kwenye kinyumba mpaka unamiliki hekalu. Kwa hiyo saizi Diamond na mama yake Madale pale ni lile ni hekalu, sio kijumba jamani. Tunaoishi kwenye vijumba ni watu kama sisi tunaoishi huko kwa Matiasi ndani ndani huko Mlandizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni kweli kabisa, mimi ni bikira natafuta mwanaume. Lakini huyu akasema kwamba hapa ni TBT, bado Nasibu hajawa Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba safi sana mama mwa Idi Mbaraka. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni kweli kabisa, mimi ni bikira natafuta. Lakini huyu hapa enzi hizo anaitwa Domo. Enzi hizo anaitwa Domo, akaweka emoji za kucheka. Siku hizi wanakuita Lips Denda fresh tu. Enzi hizo anaitwa Domo Zege. Ni Domo Zege alikuwa anaitwa Domo, walikuwa wanamuita Domo. Siku hizi wanamuita Lips Denda. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa mama yake na Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.